Kuelekea kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi mbalimbali kuanzia ngazi ya urais, ubunge pamoja na udiwani katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 28 Oktoba 2020 na kesho tarehe 26 mwezi wa 8 2020, kampeni zitakwenda kuzinduliwa na wagombea mbalimbali wataanza kunadi sera zao ambazo wako nazo na kunadi ilani za vyama vyao. Wakati leo hii katika ngazi ya urais wagombea mbalimbali wameweza kurejesha fomu na kupitishwa kugombea viti vya urais, na moja ya vyama ambavyo ni vyama vikubwa miongoni mwao ni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yeye leo hii ameweza kurejesha fomu na kupitishwa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muhula wa pili. Lakini chama kingine ni chama cha CUF ambacho Profesa Ibrahim Lipumba ameteuliwa kugombea urais. Lakini pia chama cha ACT Wazalendo, Bernard Membe ameteuliwa kugombea urais. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imempitisha Bernard Membe kuwania urais mwaka huu wa 2020. Vyama vingine ni chama cha Demokrasia Makini ambacho mgombea wake ni mwanamama Bi Cecilia Agostino Mwanga na Tabu Musa Juma ambaye ni mgombea mwenza, na uteuzi huo nao pia umeweza kufanyika leo Agosti 25 katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi chini ya mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Semistocles Kaijage. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Vyama mbalimbali tumeona wagombea wao wakiweza kupitishwa. Sasa katika ngazi ya ubunge twende kule mkoani Morogoro ambapo kupitia msimamizi wa uchaguzi Morogoro mjini Sheila Lukuba amemteua Abdulaziz Abudi kwa Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mgombea pekee wa ubunge jimbo hilo baada ya wagombea wengine kukatwa kwa kile alichotaja ni kutokana na makosa yaliyobainika katika ujazaji fomu, na waliokatwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ACT, CUF na Chauma. Hivyo Abudi anabaki kuwa mgombea pekee akiwakilisha chama hicho katika jimbo la Morogoro mjini na anakwenda kugombea akiwa peke yake. Hiyo ni taarifa tu ambayo nimeweza kusogezea mara hii ambayo inajiri katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020, na hii ni Uhondo TV. Kikubwa tu hakikisha unakuwa karibu na Uhondo TV kwa kusubscribe ili kupata habari, taarifa na matukio yote ambayo yanakuwa yamejiri kutokea katika sehemu mbalimbali. Langu jina naitwa Emmanuel Chazi.